Mungu akakufanyie njia katika jina la Yesu. Mungu akakufanyie mlango katika jina la Yesu. Kile ulichokikusudia Januari ndio tunasema hatutomaliza kinyonge. Maana ni kile tulichokikusudia lazima kitimie. Nawe utakusudia kujenga na utajenga 2025. Nawe utakusudia ile biashara itastawi na itastawi katika jina la Yesu. Nalo litathibitika. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Na mwanga utaziangazia njia zako. Haya, naomba nisikilize. Tunaposema kukusudia jambo, maana yake utaplani, maana yake utakuwa na malengo, utakuwa na ndoto yako. Umeshapanga 2025 lazima biashara yangu ya maua nitatengeneza vikapu 50 na nitaviuza vyote. Ndio umekusudia, ndio ndoto yako ulionayo. Kwa Mungu ninaomba nifanyie mlango wa kupata wateja wa hivi vifaa wa haya maua, nipatie fedha za kupata hivi vikapu. Ndio sema na hiyo hapo. Sasa umeshakusudia hilo. Alafu anasemaje? Na mwanga utaziangazia njia zako. Mwanga ni nini? Maana yake mwanga ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, kwamba ataangazia njia zako. Ataangazia njia zako zipi? Zile unazoziendea katika kutekeleza hii hapa. Mungu ataangazia. Ngoja nikuonyeshe point moja hapa kwenye kitabu cha Ayubu tena, 20 na Ayubu, sorry, Ayubu au ni Zaburi? Zaburi 97:11, Zaburi 97:11. Mwanga ni neno. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni wewe mwenyewe. Neno la Mungu ni nuru. Kwa anasema ataangazia njia zako, zile njia za hiyo mradi wako wa maua, Mungu atauangazia. Mungu aangazie vitu kwa sababu neno lake ni nuru au kwa sababu ni nuru. Mungu anaangazia vitu kwa sababu umeshakusudia, umesha plani, unayo kwenye pepa, unayo tayari kwenye karatasi kwamba nitakusudia Mungu. Lengo langu la 2025, Mungu ni kujenga, Mungu ni kuhakikisha biashara yangu inakuwa hai, biashara yangu inakuwa na mwendo, biashara yangu inastawi. Unaelewa bwana? Hiyo. Aha, sasa je, inakuwaje? Ndio sasa Mungu, kitendo cha Mungu kumuonesha alichokusudia, anaachilia nuru yake, anaachilia neno lake ambalo lile neno inategemea limekuja katika umbo gani. Amesema hapo ataangazia, itakuja katika mwanga. Maanake hakuna giza la kukuzuia, hakuna cha kuchelewesha. Zaburi 97:11, nuru imemzukia mwenye haki na furaha wanyofu wa moyo, na furaha wanyofu wa moyo. Nuru imemzukia mwenye haki. Mwenye haki ni wewe. Mwenye haki maana yake nini? Mcha Mungu. Mcha Mungu maana yake nini? Mwenye malengo, mwenye anakusudia vitu, mwenye ana vitu vya kusimamia. Kwa hiyo Mungu, ndio maana kwenye mwaka hatuombi tu baba, tuna vitu tumevisimamia kwamba Mungu 2025 hii biashara yangu iwe hivi, 2025 ndoa yangu iwe hivi, familia yangu iwe hivi, 2025 kwenye eneo langu la uchumi niwe hivi. Hapo ndio umeshakusudia. Ukishakusudia, yeye anaachilia ile nuru. Akishaachilia nuru sasa, hii nuru unaendelea kuichochea kwa maombi. Hii nuru unaendelea kuichochea kwa utumishi. Kadri unavyotumika ndivyo hii nuru inavyozidi kung'aa. Kadri unavyozidi kuomba ndivyo hii nuru inazidi kung'aa. Unashangaa vitu vinafunguka, vitu vinaenda, vitu vinaenda. Ikawa kwako katika jina la Yesu. Sasa nini shetani anafanya? Shetani anakuondolea ile furaha kwa kuhakikisha hii ngoma haiendi. Usijalishwe. Sikia nani? Ya mzee anasema kwamba alifungua. Tulikuwa tunaongea last time. Tukaongea sana kuhusu biashara zake. Sio nakumbuka maneno niliyokuambia. Kitu ambacho shetani anafanya hivi, mama akipata hela hapa itakuwaje? Huyu mama akipata hela itakuwaje? Atalewa? Hawezi kulewa. Ataenda kwa watu atafanya, atajenga kanisa. Atatoa kwenye ufalme, ufalme utaenda. Wanakubusti pale. Inaweza kuwa sababu mojawapo. Au inaweza ikawa kuna nguvu za kichawi zinakuataki. So mimi Kathero, biashara yangu mwaka huu lazima isimame iwe kama za watu wengine mjini. Kuna vitu vya kufanya ili lengo uliloliweka kwamba biashara yangu haitokufa, biashara yangu itakuwa hai.